Hamjambo wanafunzi wazuri wa darasa la 4. Leo tunakwenda kujifunza mada inayohusu lugha za kifasihi. Lugha za kifasihi ni nini? Lugha za kifasihi zinaundwa na nini? Kwa nini tunajifunza lugha za kifasihi? Je, lugha hizi za kifasihi zina faida kwetu? Leo tunakwenda kuangalia methali. Swali letu la msingi lazima tujiulize, methali ni nini? Methali ni usemi wa kifasihi unaotumiwa kufumbia au kupigia mfano kwa kuelimisha, kuadilisha, kuonya, kuasa wanajamii. Mfano, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Haraka haraka haina baraka. Mtaka yote kwa pupa hukosa yote. Methali ina sehemu kuu mbili, sehemu A na sehemu B. Huu ndio huitwa ukamilishaji wa methali. Hapa kuna jedwali la mfano kuonyesha ukamilishaji wa methali. Sehemu A huwa ni sehemu ya swali na sehemu B ni sehemu ya kumalizia methali. Mfano wa sehemu A, mshika mawili. Sehemu B, moja humponyoka. Mtoto umleavyo, B ndivyo akuavyo. Heri nusu shari, sehemu B, kuliko shari kamili. Hakuna marefu, sehemu B, yasiyokuwa na ncha. Wapendwa wanafunzi, mbele yetu lipo zoezi. Kamilisha methali zifuatazo: jogoo wa shamba, jembe, hiari, bandubandu, fimbo ya mbali, kidole kimoja, akili ni nywele, ukitaka kuruka, hakuna masika, dalili ya mvua. Wapendwa wanafunzi, mbele yetu pia ipo kazi mradi. Andika methali 15 tofauti na zilizo katika zoezi na uzikamilishe kwa usahihi. Pia tumefikia mwisho wa somo letu. Kinga ni bora kuliko tiba. Ninawatakia likizo njema mkiendelea kujikinga na ugonjwa huu wa COVID-19. Asanteni.